Eldoret mwaka huu hazijawavutia wengi, huku hali ngumu ya uchumi ikitajwa kama mojawapo ya vikwazo vinavyotajwa kama sababu ya kutosherekea.
Huyu hapa John Wanyama akiangazia maadhimisho hayo ya siku hii katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. John Wanyama.
Naam, Nimrod na Mashirima, asante sana. Katika kaunti ya Uasin Gishu tumeona kwamba kila mkahawa ambao tumeweza kutembelea hii leo na maeneo ya burudani wamejiandaa kuhakikisha kwamba siku hii wale ambao wanapendana hivi leo watatembelea sehemu hizo na kuhakikisha kwamba wanaonyesha kila mmoja ambaye unampenda mapenzi. Na mahali ambapo tuko kama hapa tu, kama mpiga wangu atakuonyesha Nimrod na Mashirima, ni kwamba mipango imepangwa ikapangika, na kuna wale ambao pia kama akina Benjamin Zulu ambao mara nyingi utaona katika kipindi cha Bim Safari, mara nyingi yeye sasa ndiye amealikwa hapa hivi pengine kukuja kutoa ujumbe. Anaitwa kwamba huku yeye ni waziri wa mapenzi, kufika hapa na kuwaarifu tu ama kuwapa mawaidha wale ambao ni vijana ama wale ambao wanapendana katika taifa hili. Ninao wale ambao pia wanasema kwamba uchumi umefanya sherehe hii haijakuwa mzuri vile kama kawaida. Pengine tuzungumze na wewe ndugu yangu, njoo hapa. Unaitwa nani kwa majina yako hapa Rupa Fitness Center ambapo mmeweka sherehe hizi zote? Mapenzi ya mwaka huu ama Valentine ya siku hii ya leo ni tofauti vipi na zingine?
Kwa majina naitwa Joseph Mugo kutoka hapa Rupa's Fun and Fitness Center. Na mapenzi hii mwaka imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya majukumu and the responsibilities ambao watu wameweza kuwa nazo, alafu pia hali ya uchumi imeweza kwenda juu zaidi ya sana. So kwa kawaida watu hawana ile uwezo ya kuweza ku afford the social elements za maua among vitu zingine ambazo kwa kawaida watu wanazitumia kuidhinisha hii siku ya wapendanao. Alafu pia I think kwa sababu ya pia mambo ya COVID, most relationships zimeweza kukua na changamoto nyingi nyingi zaidi ya sana, kwa sababu for one reason or the other, kwa sababu ya mambo ya kifedha, mambo ya change of environment, kwa sababu ya mambo ya pandemic, most relationships zimeweza either kuvunjika ama kukuwa na mashida. So ndio maana tukaona ni vyema tuweze kujaribu kurekindle hii mapenzi kwa kuleta Benjamin Zulu ili aweze kuzungumzia watu ili kuweza kuimprove ama kujaribu kuhimiza hii mambo ya mapenzi.
Naam, una mpenzi wako lakini?
La hasha, lakini natumai pengine hapa leo kwenye Singles Corner nitaweza kumpata mtu.
Kila la heri. Pengine tuzungumze na dadangu hapo. Unaitwa nani dadangu? Na siku hiyo, siku muhimu sana, mapenzi ama Valentine ya siku ya leo wanasema ni tofauti sana kwa sababu ya uchumi ambao umeweza kusorota. Pengine yako vipi?
Kwa majina ni Linet Ochieng and natoka hapa Rupa's Fun and Fitness Center. This Valentine's season we've prepared something so special for us. As we know and we are so much aware, last year because of the pandemic and all that, we weren't able to have such an occasion. But this year, at least the things are running a little bit smooth. So we've come up with such an arrangement to make and to rekindle our love all together. And we are grateful to have Benjamin Zulu, who will be our host. And this is a great opportunity for all of us. And it is indeed an amazing, amazing event that we have for us at Rupa's Fun and Fitness Center.
Naam. Naam, asante sana Nimrod, na pengine vile umeweza kusikia ni kwamba mapenzi ya mwaka huu ni tofauti sana, ama Valentine ya mwaka huu ni tofauti sana ikilinganishwa kwamba uchumi umekuwa ni jambo ambalo limewasumbua watu wengi hususan katika nyanja za kimapenzi. Pia tumeweza kuona kwamba familia nyingi pia ziliweza kuvunjika wakati wa COVID-19, kwani jambo hilo liliweza kufanya familia nyingi zikaweza kugawanyika, lakini hii leo wana matumaini kwamba huenda sehemu kama hizi ambazo zimetengewa nyoyo za wawili ambao wanapendana, basi waweze kufika hapa na maeneo mengine ya burudani katika kaunti ya Uasin Gishu, huenda mapenzi yao yakawa mapya tena. Kwenu studio.
Napenda vile Wanyama anasema mapenzi yakawa mapya tena, kwani alikuwa amezeeka.
Kuna ile kimombo anasema kurekindle.
Ehe.
Ilikuwa kidogo yamefifia fifia, kwa hivyo sasa, lakini sijui kama siku moja peke yake inatosha kufanya mambo kama hayo.
Sidhani yataka bidii.
Nafikiri inafaa kuwa mazoea. Naam, bila shaka.
Haya.
Unasema mwanamume.